Rais wa Kenya William Ruto ameomba radhi hadharani kwa binti yake jioni ya Jumamosi hii, akisema alifanya makosa makubwa kumzuia kusomea filamu baada ya kumaliza elimu ya sekondari. Alisema hayo jana katika hotuba yake katika tuzo za 14 za kimataifa za filamu za televisheni za Kalasha zilizofanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Kenyatta KICC jijini Nairobi. Ruto alikuwa amemaliza kupongeza vipaji vya ubunifu vya Kenya alipositisha hotuba yake na kuzungumzia majuto yake binafsi. Jambo moja zaidi, lazima jioni hii nimwombe radhi binti yangu Chepngetich. Aliniomba baada ya form 4 kwamba anataka kusomea filamu na mimi nikasema hapana, alisema. Rais huyo alikiri kuwa mtazamo wake umebadilika baada ya kushuhudia kazi zilizowasilishwa katika tuzo hizo, jukwaa kubwa linalosherehekea tasnia ya filamu na televisheni nchini Kenya. Baada ya kuona nilichokiona jioni hii, lilikuwa kosa upande wangu, nilipaswa kumruhusu afanye filamu. Alienda kusomea ubunifu wa mambo ya ndani, yani interior design, lakini nina uhakika kama ananitazama mahali fulani sasa anajua nilisema alikuwa sahihi, mimi sikuwa sahihi.
One more thing. I must this evening apologize to my daughter, Chepngetich. She had asked me after Form 4 that she would want to do film. And I said no. Watching what I have watched this evening, it was a mistake on my part. I should have allowed her to do film. She went on to do interior design, but I'm sure if she's watching me somewhere, she now knows I said she was right, I was not.